Ni mchezo mkali wa kirafiki tutakwenda kushuhudia siku hii ya leo, Rayon Sports Day nchini Rwanda, katika uwanja wa Amahoro Stadium, bonge moja la uwanja ambapo tutakwenda kupigwa siku hii ya leo, ambapo klabu ya soka ya Rayon Sports kutoka nchini Rwanda wanaikaribisha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa ambayo inatoka Tanzania katika mchezo wa kirafiki wa kilele cha Rayon Day, ambapo moja kwa moja ni siku ambapo mchezo huu utapigwa kuanzia majira ya saa 1 kamili kwa majira ya Tanzania ama Afrika Mashariki kwa ujumla, ambapo tunapishana saa 1 tuna Rwanda, wao itakuwa saa 12. Kwa hiyo moja kwa moja itakwenda kushuhudia bonge moja la mechi ambayo itaendelea kupigwa siku hii ya leo. Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hautapitwa na taarifa za mtanange. Kumbuka mara ya mwisho alipokutana ilikuwa ni Rwanda mwaka 2016, Yanga alikubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Rayon Sports katika mchezo huu. Kumbuka hawa Rayon Sports ni kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya msimu unaoweza kuanza, ambapo katika mashindano ya kimataifa kombe la shirikisho wao wataanza dhidi ya Singida Black Stars katika mchezo wa awali, mchezo wa mtoano. Kwa hiyo wanataka kupata timu ambazo ni ngumu, zina uwezo kwa hapa ushindani na kuhakikisha kwamba je, wamekaa vizuri ama kama kuna mambo ya kurekebisha kabla ya michezo, basi moja kwa moja waweze kurekebisha mapema. Lakini kwa upande wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa, yes, tumeweza kuona maingizo mapya leo hii, itakwenda kushuhudia wachezaji wapya watakaokwenda kupiga ndani ya mchezo huo wa siku hii ya leo. Edmund John ameongezeka, lakini pia bado hajaonekana, lakini tayari kuna tetesi nasema na ataenda kuungana na klabu hiyo, beki kutoka klabu ya soka Singida anajulikana kwa jina la Frank Assinki, ambapo moja kwa moja ni bonge moja la mechi itakwenda kushuhudia siku hii ya leo. Kwa wale ambao wanatamani kumuona Celestin Ecua, Lassine Kouma, Musa Balakonte, Mohamed Doumbia, Andy Boyeli pamoja na wengine akina Pacome Peodoh Zouzoua, Max Nzengeli, basi leo hii inahakikisha kwamba ukai mbali na chaneli yako hii ya Hashim Online TV kuhakikisha kwamba hautapitwa na matukio yote ambayo yataendelea katika mtanange huo wa siku hii ya leo. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hautapitwa na matukio na matokeo yote yatakayoendelea katika mtanange huo wa siku hii ya leo wa Rayon Sports Day kati ya klabu ya soka ya Rayon Sports kutoka nchini Rwanda dhidi ya klabu ya soka Dar es Salaam Africa kutoka Tanzania ambao utapigwa katika uwanja wa Amahoro Stadium kule nchini Rwanda. Una maoni gani? Tuandikie maoni yako hapo chini. La kama ndio mara ya kwanza kutazama video hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment hapa hapa Hashim Online TV, kisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matokeo haya ya siku hii ya leo. Asante.